Mwaka wa 2022 kwa familia nyingi na Wakenya kwa ujumla utabaki kwenye kumbukumbu za huzuni na majonzi. Hii inafuatia ajali mbaya iliyotokea katika daraja la Nithi, maeneo ya Meru. Ajali hiyo ambayo ilihusisha gari la kampuni ya Modern Coast ilisababisha vifo vya watu 35. Katika tukio tofauti lililotokea kaunti ya Turkana, watu 11 wakiwemo askari wanane, chifu na wananchi wawili waliuawa na wavamizi waliokuwa wakiiba ng'ombe eneo hilo.
Tunaomba serikali, tukiwa tunauliwa wamama wale wako na uchungu ya kila mahali, upande ya Pokot na upande wa Turkana, tunauawa bure kwa barabara.
Na katika kaunti ya Kiambu, watahiniwa wawili wa KCPE wa shule ya Komeju Premier Academy waliaga dunia siku 2 kabla ya kufanya mtihani wao wa kitaifa kwenye bwawa la Theta wakati wa matembezi ya wanafunzi kabla ya mtihani huo.
Mtoto wangu alikufia shule, walimpeleka trip bila idhini yangu. Juu hata hiyo sio trip, mimi sijui ni nini kwa alikuwa ameenda kuona.
Maeneo ya Nyanza katika kaunti ya Siaya, mtoto wa miaka 10 alivamiwa na mbwa 12 hadi kufa kwa kile familia hiyo ilitaja kama utepetevu wa majirani waliomiliki mbwa hao. Na kwenye matukio ya hivi karibuni yaliyogonga vichwa vya habari ni tukio ambalo lilitamausha wengi la mtoto Sagini wa miaka 3 ambaye aling'olewa macho mjini Kisii na mtuhumiwa ambaye ni mtu wa familia kufuatia mzozo wa shamba, na kifo cha mtoto wa miaka 2 katika hospitali ya Kenyatta aliyekuwa na jembe lililokwama kwenye fuvu la kichwa. Bentura Kwamboka, Runinga K24, Nairobi.